Kusanyika, nguo safi, pamba ya joni, bibi harusi anang'aa, bwana harusi kaganda kwa tabasamu. Harusi ni furaha, tucheze tuimbe, tushangilie. Leo ndo siku ya baraka, mioyo miwili kuwa familia. Harusi ni furaha, harusi ni furaha, mcheze mkikumbatiana, sote tushuhudie ahadi Mwenyezi akitie muhuri. Mama anatokwa na machozi, baba anacheka kwa fahari, mabeste wanapiga kelele, tupeni ishara tupige makofi. Harusi ni furaha, tucheze tuimbe, tushangilie. Leo ndo siku ya baraka, mioyo miwili kuwa familia. Harusi ni furaha, harusi ni furaha, mcheze mkikumbatiana, sote tushuhudie ahadi Mwenyezi akitie muhuri. Leo tunaamka na tabasamu, nguo safi, harufu ya maua, bibi anacheka jikoni, anahema, kila mtu ana haraka ya furaha. Harusi ni furaha, twende tukashangile, cheka, cheza, twende tukaimbie, waoneshe dunia mapenzi yalivyo. Harusi ni furaha, moyo unacheza. Hey! Mama wa bwana anapiga picha, watoto wanakimbia uwanjani, keki imefichwa chumbani, kila jicho linasubiri shuke mezani. Harusi ni furaha, twende tukashangile, cheka, cheza, twende tukaimbie, waoneshe dunia mapenzi yalivyo. Harusi ni furaha, moyo unacheza. Leo hakuna machozi ya huzuni, kilio ni cha vicheko na dua. Mikono juu, mioyo iko pamoja, tunasema, tunasema kwa sauti juu. Harusi ni furaha, twende tukashangile, cheka, cheza, twende tukaimbie, waoneshe dunia mapenzi yalivyo.
Leo ni siku tumengoja sana, tabasamu, machozi ya furaha. Mavazi meupe, harufu ya maua, mama anacheka, baba kasimama pale, wageni wametoka mbali kuja kubariki ninyi wawili leo. Heri ya ndoa, heri ya ndoa, Mungu awatengeze njia njema, mshikamane, msiachane hadi uzee, hadi uzee. Heri ya ndoa, heri ya ndoa, baraka ziwafuatilie kila siku, mpendeane, msameheane hadi milele, hadi milele. Pete vidoleni, ahadi midomoni, mipango ya kesho imejaa mioyoni. Mkikosana, mkikwaruzana, kumbukeni leo mnavyocheka pamoja. Heri ya ndoa, heri ya ndoa, Mungu awatengeze njia njema, mshikamane, msiachane hadi uzee, hadi uzee. Heri ya ndoa, heri ya ndoa, baraka ziwafuatilie kila siku, mpendeane, msameheane hadi milele, hadi milele. Mkijengea juu ya sala, mkisemezana kwa upole, mkikumbushana wema wake, hakuna dhoruba itawazima. Heri ya ndoa, heri ya ndoa, Mungu awatengeze njia njema, mshikamane, msiachane hadi uzee, hadi uzee. Heri ya ndoa, heri ya ndoa, baraka ziwafuatilie kila siku, mpendeane, msameheane hadi milele, hadi milele.
Tulianza kama marafiki tu, vumbi kwa viatu, vicheko barabarani. Leo tunaandikwa kwenye vitabu, pete ndogo, ahadi kubwa moyoni. Ndoa ni baraka, si mchezo, ni machozi na kicheko. Kushika mkono wako nisijepotea. Ndoa ni safari ya mioyo, tukidumu kwenye moyo wake, tutashinda tufani zote. E baraka. Majirani walishuhudia vitambaa dirishani, harufu ya pilau. Mama akalia kimya kimya, watoto wangu wamekuwa. Akasema kula. Ndoa ni baraka, si mchezo, ni machozi na kicheko. Kushika mkono wako nisijepotea.
Kutakuja siku ngumu najua, lakini tukikaa karibu tutavuka. Nikianguka, wewe ni nguzo yangu, ukichoka nitakuimbia, tusikate tamaa. Ndoa ni baraka, si mchezo, ni machozi na kicheko. Kushika mkono wako nisijepotea. Ndoa ni safari ya mioyo, tukidumu kwenye moyo wake, tutashinda tufani zote. Baraka.
Heri ya ndoa, heri ya ndoa, Mungu awatengeze njia njema, mshikamane, msiachane hadi uzee, hadi uzee. Heri ya ndoa, heri ya ndoa, baraka ziwafuatilie kila siku, mpendeane, msameheane hadi milele, hadi milele. Pete vidoleni, ahadi midomoni, mipango ya kesho imejaa mioyoni. Mkikosana, mkikwaruzana.
Mimi insha Allah kwa haki ya saa hii, kwa haki ya siku ya leo, yaumu sabti, Jumamosi ya mwisho ya mwezi huu wa Shaabani, mwezi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada hii ambayo inafanyika hapa, malaika watukusanyie mambo haya, wa min warai muhitun bal huwa Qur'anun majidun fi lawhi mahfudh, yani tuwe katika kundi hilo, sema amin. Tunashuhudia ndoa hii ya Bi Khadija. Kwa hiyo nasema ila hadrati Nabii Muhammad Mustafa sallallahu alaihi maghdubi alaihim wala dhalin.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي بسم الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صفاها ووعد العذاب الأليم. فقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال صلى الله عليه وسلم: تناكحوا تكثروا فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة. وقال صلى الله عليه وسلم: وركعتان من متزوج خير من 70 ركعة عشر. وقال صلى الله عليه وسلم: من تزوج فقد حفظ شطر دينه فليتق الله في الشطر الآخر. وقال صلى الله عليه وسلم: النكاح سنتي ومن رغب عن سنتي فليس مني. النكاح سنة الأنبياء والشراد الأصفياء وفعل الأتقياء. قولوا جميعا: نستغفر الله ونستغفر الله ونستغفر الله ونستغفر الله من ترك الصلاة والتهاون فيها وفي الزكاة ومن ظلم العباد، وصدقنا بالشريعة وتبرأنا من كل دين خالف دين الإسلام. واستغفر الله العظيم لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وهو البر الكريم. Tumepita sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama mlipita pita, kwanza kabisa rudini kwa Mwenyezi Mungu na mumuombe Mwenyezi Mungu msamaha ili muanze maisha mema, maisha ya sasa hivi na kuendelea, kwa sababu tayari Shajulikana ni mke na mume. Jambo lingine, kwa kawaida kila mmoja huwa ana tabia zao alizolelewa nyumbani kwao. Bwana harusi, una tabia za kwenu ambazo umelelewa nazo nyumbani kwenu, tabia zenu unazifahamu wewe, na bibi harusi pia vile vile na tabia za kwao ambazo kalelewa nao toka mdogo na sasa kakua. Sasa hivi mnakwenda kuishi, kila mmoja alilelewa tofauti na mwenzake. Naeleweka sijui? Naelewa vizuri hapo mkubwa. Sasa mnakwenda kuishi pamoja, nyumba moja, kitanda kimoja, mwakula bakuli moja, kila kitu. Kama kila kitu alizotoka nazo nyumbani, akawa anaishi kwa kutumia tabia zao alizotoka nazo kwao, bali hakutokalika. Mmoja akija akisema mimi nyumbani kwangu huwa sina desturi ya kula ugali, ni desturi ya kwao, lakini akifika kwako haya mambo anatakiwa ayache wapi? Ayache kwao. Kitu gani mfanye na kitu gani ambacho mnatakiwa mkifanze kuanzia leo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza namna ya kuishi na kudesign maisha yetu ya zamani na ya sasa. Mnachotakiwa kufanya mkikhtalifiana ni lazima mrudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lolote ambalo mnalohtalifiana wewe na mwenzako, msimtafute jirani yenu ambaye ni mjumbe au mwenyekiti, mtafuteni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema namna gani? Mtafuteni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza nini katika hilo mnalotafiana wewe na mke wako. Yale maisha mliokuwa mnaishi, zile tabia zitakuwa hazimo, kwa sababu mnaishi kwa kutumia nini? Kwa kutumia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nadhani hayo ugali sitaki, sio namna gani sitaki, hayatakuwepo kwa sababu mnaongoza na nani? Mmekubali kuongozwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmeyatayarisha maisha yenu kuanzia sasa, tunamkabidhi Mtume Muhammad. Hizo ikhtilafu zitakuwa namna gani? Hizo ikhtilafu ambazo tunavyosema zitakuwa kubwa, isije kuwa tunasema sana alafu kumbe akili yako iko kule, tukawa tunafanya mambo ambayo hayako sawa sawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Kwa hiyo sisi tunakushukuru shekhe wetu kwa nasaha nzuri na umetupa darasa zuri ambalo kila ukikusanyika watu kama hivyo lazima utapata madarasa mazuri. Sasa ukikusanyika huu unapata mtu kujifundisha mambo mengi, hata kama ulijua, lakini Allah anasema fauka kulli dhi ilmin alim.
Alim. طيب.
Pale panapokaa mjuzi basi pana mjuzi zaidi. Kwa hiyo katufundisha mambo mazuri, labda kwa sababu anatia sahihi pale, sitaki kusema bwana, maana ndio yale atakuwa anafikiria kutia sahihi.
Leo mnavyocheka pamoja.
Alishamaliza.
Heri ya ndoa, heri ya ndoa, Mungu awatengeze njia njema, mshikamane, msiachane hadi uzee, hadi uzee. Heri ya ndoa, heri ya ndoa, baraka ziwafuatilie kila siku, mpendeane, msameheane hadi milele, hadi milele.
Khadija binti nani Muhsin mahari iliyo kwa damu yako, na kilichotoka kimetoka na kimebaki kibaki. Je, uko tayari kukilipa? Sema naam, nimekubali kumuoa Khadija na nani Muhsin. Nimetoa mahari na kilichobaki pia vile vile ni haki yake, na ninaahidi kukilipa kwa misingi ya dini ya Kiislamu na kwa maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Ninaahidi nitamtimizia. Daudi Amani, nimekuozesha. Sema naam, nimemuoa. Daudi Omari, nimekuozesha. Sema naam, nimemuoa. Al-Fatiha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim. Haya tunasoma al-asr sote. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ilafi bismillahir rahmanir rahim. Ilafi quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Qul a'udhu birabbil falaq. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Rudia tena hapo. Wa min sharri hasidin idha hasad. Tena wa min sharri hasidin idha hasad. Narudia mara tatu kwa sababu kuna watu wengine roho yao imejikunja, mtoto anaondoka na anaondoka. Anaondoka. Hata mkijikunja roho zenu.
Kiwemo wewe mwenyewe.
Ah, mimi sipo, nishajitoa. Alafu mimi nifurahi. Hakuna wengine huko. Sasa ilikuwaje kuja huko? Ishaandikwa qadar. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliandika hiyo kwamba wewe utamuoa Bi Khadija miaka 50,000 kabla ya kuumba mbingu na ardhi. Tumswali Bwana Mtume Muhammad. Mtakaa hapa mkinichokoza hapa leo. Hiyo ni kadari hiyo. Mambo yote yanaandikwa kabla, imeandikwa kabla ya miaka 50,000, kabla mbingu na ardhi haijaumbwa. Yupo peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, analandalanda katika arshi yake na maji. Subhanallah. Bwana, kitu kikipatikana utaona maajabu kabisa. Wa ilaika al-masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا صعب إلا جعلته سهل، اللهم لا صعب إلا جعلته سهل، وأنت تجعل العدل شئت سهل برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من الفائزين يا رب، ولا تجعلنا من الخاسرين. اللهم اجعلنا من المتقين ولا تجعلنا من الخاسرين. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين ولا تجعلنا من الخاسرين.
Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآله.
Tunaomba mwongozo, ruksa ipo, basi tukaenda
Majenge.
Basi mwongoze.
Daudi utapeli.
Haki ya Mungu.
Daudi mbona unabana?
Na mambo yako yafanani shehe.
Daudi kama chawa mbele.
Waonekane pale.
Mama mzazi na ndugu zake. Sasa huyu hapo umeona huyo? Mdogo wake baba moja mama moja, mkweo aliyomzaa mkeo. Sawa hiyo? Mama mzaa Tema huyo hapa, sogea.
Tulianza tukiwa wawili, mfukoni ndoto si hela, chumba cha kupanga dari linavuja, lakini vicheko vilijaza hewa. Uliponipa chai ya majani, ukaniambia tutafika tu, nikajua hapa ndipo nyumbani, kwenye macho yako, si kwenye vitu. Ndoa ni baraka, si maneno tu, ni kushika mkono hata ukiwa umedua. Ndoa ni baraka, safari ya wawili, hata tukichoka bado tunaendelea.
Nenda kamtii mume wako, nenda. Au umempenda mwenyewe, nenda dada kamtii mume wako, nenda. Mola wape salama, nenda dada ukaswali swala za Mola wape salama, nenda dada kamtii mume wako, nenda. Wajalie watoto, nenda.
Salama, wape salama, Rabbi wakirimu, baraka zako fadhila zote nakamilika, uwaongoze walopendana wakaoana, wape akheri, epusha shari katika nyumbayo waingiayo, Rabbi wabariki. Ubafa kulomba uvanike kicha bana beu waondoana, uvanike kicha vya kheri ubanike iwe ruba kulomba.
Kabisa ukafanya shughuli yako hiyo. Shughuli yako ile ya kutazama ukumbini kwa huyu. Tembelea huyu pale. Ah, tukienda ukumbini pale. Eh. Ukiambiwa utakupeleka. Wewe ujue jinsi ya kubadilika hapo.
Sana badilika. Ngoja kwanza nimpishe kameraman.
Kwenye shughuli hii wote tunajua nini tulifata. Kwa hiyo tuna utaratibu ambao tumeelekezwa hapa na wenyeji. Tutaomba kama dakika 3-4, basi inshallah kuna watu wanahitaji kutoa zawadi. Kwa hiyo tunaomba tu watulivu, tuwasikilize wenyeji pamoja na familia. Naomba mzee mwenye shughuli hapa ufike kwanza hapa. Shemeji yangu. Sawa. Mzee mwenye shughuli kaniambia, nilikuwa napata maelekezo. Kwa hiyo sasa tutakachofanya utaratibu tutakaofuata ni bwana harusi kufika hapa mezani kwetu. Mwenyezi Mungu akijalia tutakamilisha zoezi letu kwa mfumo. Kwa hiyo tunaomba bibi harusi na bwana harusi wafike hapa.
Bakuli mbona linakuwa alijai? Mnaliona hili? Ah. Kuna Nyerere tu. Hamna hata Simba. Hamna Simba huko. Sasa tuone Simba huko. Naona mikono tu inakwenda mikono tu pale mezani. Leo tumpe uzu nyingi sana. Tumpe nyingi tu. Usiogope. Jamani mimi nimefika huko, nyewe hamjafika, hampo hapa. Haya. Naomba niwaone hapa. Alafu nyinyi ndio mlete nyekundu nyekundu. Mimi bana mmeniona mara ni rafiki yake. Hebu leteni mambo hapa. Karibuni, asante.
Tamu kupendwa nawe, tamu nasikia, tamu kupendwa nawe, tamu kupendwa nawe, tamu, tamu kupendwa nawe. Maneno maneno tumeyazoea, vijineno neno tushazoea. Mpenzi wangu mubaya, kwani naoza shepu yake mbaya.
Embu acha unyonyaji, nimetoa hela songo jela, mtoto wazuri nataka tena na sokumbwela kutena tena maneno neno mengi kama zebwela oyewe tia hela, tia hela, tia hela, tia peleke maua, tia hela, peleke, tia hela, tia hela, tia sasa.
Sawa. Sawa sawa. Hapo.
Leo tuna meza ya familia, sahani zisizolingana, sauti za watoto, kelele zao ni muziki wa roho.